Hivi karibuni kumeibuka tabia ya watumishi kuvujisha siri za ofisi huku wakifahamu kuwa kufanya hivi ni kinyume na miongozo, kanuni na sheria za nchi. Kwa hotuba hii ninayoitoa leo, nawataka watumishi wote wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhakikisha hawatoi nyaraka au taarifa yoyote ile ya ofisi. Kwa kufanya hivyo, unajipiga risasi wewe mwenyewe, tena risasi ya kwenye moyo. Sasa kuna kupona hapo? Ukitoa siri, maana yake ni kwamba unajidhuru wewe mwenyewe. Hivyo basi, mtu yoyote yule asidiriki kufanya hivyo, labda kwa kupata idhini kwa mujibu wa taratibu. Katika hili, kama ilivyo kwa mambo mengine ya utovu wa maadili, tutakuwa wakali na hatutasita kuchukua hatua za kisheria kwa yeyote atakayebainika kuvujisha siri za ofisi au siri za serikali. Hilo tukalizingatie sana. Hatua za kinidhamu zichukuliwe mara moja kwa watumishi wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali watakaobainika kuharibu taswira ya ofisi yetu kwa kujihusisha na vitendo vilivyo kinyume na maadili ya utumishi wa umma kama vile uvaaji mbaya, tabia ya ulevi. Wake mtu mwingine unakuta mlevi tu, mtu mwingine unakuta yuko mchafu, hayuko smart, mwingine ni mzembe, mwingine ni mla rushwa, mwingine ni mdanganyifu, muongo. Sasa wewe unakuwaje muongo wakili wa serikali? Kuna mtu mmoja aliniambia, bwana bwana, pale kuna wakili pale muongo kweli kweli. Yaani mtu akikuita wewe ni muongo ni aibu. Tena akasema anakuwa muongo very unnecessary. Sasa muongo wa namna hiyo ni hatari sana kupewa makazi mazito mazito kama haya. Kwa hiyo tuzingatie sana kanuni za maadili za mawakili, na tutakuwa tunazifuatilia kwa karibu kwa mawakili wanaokiuka maadili ya utekelezaji wa majukumu.